Leo si TBT eh? Hebu turudi nyuma kidogo na hii.
Yes, leo ndani ya TBT tuko na Jems Yanguvu Papa Anesthetic kutoka pale Marekani, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Watu wengi husema vijana wengi kutoka Nyarugusu wakija Marekani au wakija Ulaya, wengi wanakimbilia kukimbia, lakini nikwambie Jems Yanguvu ni moja kati ya waimbaji ambao walianza kazi muda mrefu sana. Ukitizama video hii ambayo utakwenda kutizama kwenye TBT ya siku ya leo, utakwenda kugundua kwamba ni muda mrefu sana Jems Yanguvu alikuwa akiimba toka akiwa pale kambi Nyarugusu. Tumekuletea TBT yetu na Jems Yanguvu Papa Anesthetic.
Maneno ya kinywa chako isiwe nongo kwa wengine, kwa sababu we una wandugu Ulaya we. Maneno ya kinywa chako isiwe chuki kwa wengine, kwa sababu we una elimu ya kutosha we. Maneno ya kinywa chako isiwe kwazo kwa wengine, kwa sababu we una elimu ya ajabu wewe. Maneno ya kinywa chako isiwe kwazo kwa wengine, kwa sababu we una cheo kanisani we. Maneno ya kinywa chako isiwe nongo kwa wengine, kwa sababu we una hela za hatari we. Maneno ya kinywa chako isiwe kwazo kwa wengine, kwa sababu we una cheo kanisani wewe. Nasema lugha yako, yeah. Nasema lugha yako dada we, yeah. Badili lugha yako wewe, yeah. Nasema lugha yako wewe, aha. Nasema lugha yako wewe, yeah. Kijana yeah, wewe badili lugha yako wewe, yeah. Badili mwenendo wako wewe, yeah. Badili nia mbaya wewe, yeah. Wivu rohoni wewe, yeah. Wivu kijana wewe, sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana wewe. Majivuno wewe, kiburi wewe, sisi twasifu Bwana yeye, Bwana astahili sifa za midomo yetu. Sifu Bwana yeye, sifu Bwana, sifu Bwana. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, astahili sifa zetu yeye. Aha. Sifu Bwana wewe.
Hebu sifu Muumba wako, hakuna aliye kama yeye Yesu. Yeye ni muweza.
Kijana mwenzangu, msifu Bwana yeye, msifu Bwana yeye alishinda kifo, msifu Bwana, msifu Bwana, astahili sifa zetu yeye, msifu Bwana, msifu Bwana, alikutoa mbali wewe, msifu Bwana,
Alituumba, yeye ni muweza.
Moja, mbili, tatu, saluti kwa Yesu.